Bismillahir Rahmanir Rahim. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam man shahida al-janaza hatta yusalla alayha falahu qiratun wa man shahidaha hatta tudfana falahu qiratani. Qila wama al-qiratani ya Rasulullah? Faqala mithlu al-jabalaini al-azimaini. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Abu Hurairah radhiyallahu anhu apokea hadithi asema ya kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, yeyote atakayeshuhudia janaza hatta yusalla alaiha, mpaka akaisalia hile janaza, falahu qiratun, Mtume asema mtu huyo ana thawabu ya qirati moja. Waman shahidaha, kisha asema na yule atakayeiona janaza akaisalia kisha akaishindikiza hile janaza, falahu qiratani, mtu huyo ana thawabu ya qirati mbili. Masahaba radhiallahu anhum wakamuuliza Mtume, ni nini hiyo qirati mbili? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, mithlu aljabalaini alazhimaini, ni mfano wa milima miwili tena mikubwa. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam atuonyesha katika hadithi kama hii fadla ya kusalia janaza, ya kuwa yule atakayesalia janaza ana thawabu mfano wa mlima mmoja wa Uhudi, na yule atakayesalia janaza kisha akaisindikiza ile janaza ana thawabu mfano wa milima miwili ya Uhudi. Allahu akbar! Thawabu nyingi zilizoje ndugu zanguni katika imani. Hadithi kama hii Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu pale alipoisikia mara ya kwanza alisikitika na kuhuzunika, kisha akawa anasema maneno haya: janaza ngapi mimi zimenipita mbele yangu na wala sikuweza kuchuma thawabu kama hizi. Kisha akanuia akasema, wallahi, toka mimi nisikie hadithi kama hii hakuna janaza yoyote ninayoijua ama nisiyoijua itapita mbele yangu ila nimechuma thawabu kama hizo. Na wewe ndugu yangu Muislamu unayenisikiza, unayenitazama, na wewe hivyo hivyo jiulize, ni thawabu ngapi zimepita mbele yako? Ni janaza ngapi umeziona na wala haukuweza kuzisalia? Hivyo ikiwa ulikuwa haujui fadla ya kusalia janaza, wala ulikuwa haujui malipo anayoyapata yule anayesalia janaza na kuishindikiza, basi toka usikie hadithi kama hii na wewe tia maazimio ya kuwa hakuna janaza yoyote itakupita mbele yako, iwe ni ndugu yako wala si ndugu yako, unamjua ama haumjui, ila utakuwa ni mwenye kuchuma thawabu kama hizi. Tumuombe Mola Subhanahu wa Ta'ala atujalie katika wale wanaosikiza ya kheri na kuyafata. Innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.